Somo la leo katika jina la Yesu Kristo. Ningependa kwanza tuombe. Baba, na kushukuru kwa sababu ya umbali ambao umetufikisha. Asante pia hata kwa neno ambalo umeachilia ndani yangu, ili Jehova tukalisikie sisi wanao, likatubadilishe, likatusaidie na likatuinue Bwana. Asante maana unapolituma neno lako hufanya kazi na haliwezi kukurudia bila kufanya kazi yake. Tusaidie Bwana, tusilicheleweshe neno lako kufanya kazi ndani yetu, bali likafanye kazi kwa wakati unaofaa, maana unaachilia chakula kwa wanao wakati wako njaa. Bwana, tuko njaa Jehova, tusaidie neno lako likafanye kazi siku hii ya leo na kutusaidia, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Sina ujumbe mkubwa sana, lakini ni mkubwa. Haleluya. Maana utakapoingia ndani yako utapata kubadilisha mambo mengi na pia utapata kubadilisha mawazo yako. Haleluya. Na ujumbe nilio nao siku ya leo ni be disciplined early. Haleluya. Kuwa na nidhamu mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini mapema? Kuna watu wamecheleweshwa ama wamechelewa kwa sababu walikosa kuwa na nidhamu mapema. Haleluya. Na kuendelea mbele lazima kukuwa na nidhamu. Haleluya. Unapotumwa ukarepresent ama ukapresent watu mbele ya mfalme, haleluya, huangaliwa mtu ambaye nidhamu yake tangia pale awali amekuwaje, kunena kwake kumekuwaje, ili aweze kutumwa yeye anene kwa niaba ya watu. Haleluya. Discipline is very important for one's life and for Christian life. Haleluya. Nidhamu ni mzuri sana kwa maisha ya mtu na kwa maisha ya Mkristo. Haleluya. Tunahitaji nidhamu ya hali ya juu, wapendwa. Nidhamu ya hali ya juu, kwa maana hatuwezi kumtumikia Bwana bila nidhamu. Ni lazima atuweke katika uwanja ama training ground, uwanja wa kutrainiwa ama wa mazoezi, ili tupate nidhamu. Mtu anapochukuliwa, huwa naona wakati askari wanapochukuliwa, ndio namaanisha yule mtu huwa kwanza anaitwa, anapimwa vipimo vyake, vinaonekana huyo anaweza kuwa askari. Haleluya. Baada ya hapo, haendi akiwa amepewa kazi ya uaskari, anaambiwa sasa, wewe tumekuita, vipimo vyako vimekuwa, unaweza kuwa askari, sasa chukua bunduki, enda kazi. Haleluya. Ataenda akiua kila mtu, ataenda akitesa kila watu. Haleluya. Ataenda hata kupigwa, maana hayuko trained, lakini huwa anapelekwa mahali pa training, anatrainiwa, anafundishwa mafundisho ya uaskari, anafundishwa askari ni nani, anafaa kukaaje, anafaa kutumia silaha hizi silaha namna gani, anafaa kupigana vita namna gani, hatari ikitokea anafaa kufanyaje. Haleluya. Akimaliza ile training, muda ambao amepewa, sasa anaachiliwa, na sio wote ambao wanapita. Haleluya. Kuna wengine kipindi kinafika, anaambiwa hapana, sasa wewe kulingana na vile tumekuona, rudi tu. Haleluya. Maana utaenda kuaibisha idara yetu ya maaskari. Haleluya. Na wengi kwa mambo ambayo Wako nao izime tu, haina shida. Imekataa kuzima. Naomba hata unaweza saidiwa pia. Oh. So wapendwa, discipline inahitajika. Watu hufundishwa ili wapate discipline. Hallelujah. Number one, discipline help us to have acceptable behavior with support, guidance, and direction. With support, guidance, and direction. Hallelujah. Inatusaidia tukue na matendo ama mienendo ama ya matendo ambayo yanaweza kuwa mazuri, yanaweza kusaidia watu. Haleluya. Yaliyo na mwelekeo na yanayoweza kuelekeza. Haleluya. If you don't have direction, what you do is to fail. Hallelujah. If you don't have guidance, your life can be in dangerous place. Hallelujah. Maisha yako yaweza kuwa mahali pa shida, mahali pa matatizo. Hallelujah. Number two, discipline is practice of training someone to obey rules. Ni mazoezi ya kufundisha mtu kutii sheria. Haleluya. Nafundisha leo, ndio maana unaona sihubiri haraka na hatuna dakika nyingi. Kwa hivyo sikiza, maana utasaidika katika maisha. Haleluya. Discipline. Usikubali kuenenda bila discipline. Wengine ndio umeokoka, umemaliza wiki, umemaliza mwezi, umemaliza miaka. Haleluya. Lakini kuna watu Mungu ameshindwa kupeleka kiwango kingine, maana akiangalia line ya discipline they are not okay. Haleluya. Kwa hivyo usipokuwa na discipline unaweza kujichelewesha kuingia katika mwito wako, unaweza kujichelewesha kuingia katika mahali Mungu anataka ukue. Angalia sana discipline yako, nidhamu. Haleluya. Bila nidhamu unaweza chelewa sana kupata kile ambacho Mungu anataka ukuwe nacho katika maisha. Haleluya. Na ukumbuke Mungu anataka na amekiweka tayari, lakini mwana amekosa nidhamu. Haleluya. Kuna nafasi ya Biblia inasema mwenye mali, tuseme mtu ameachiwa mali akiwa bado mtoto, haleluya, huwa hawezi kuambiwa ama kupatiwa ile mali, hukaa kwa mikono yanayeitunza hadi wakati atakapokuwa mtu mzima. Haleluya, ndio aweze kupokezwa, ambiwe hii ni yako. Na za wengi hupotelea kwa hao watu ambao ziko kwa mikono yao. Haleluya. Maana wakati alifanyika mtu mzima hakujielewa. Haleluya. Hakujua yeye ni nani katika ile boma. Alikubali tu kuendelea kukaliwa na kufanywa mtumwa, ili hali yeye ndiye mwenye boma. Bwana Yesu apewe sifa. Mali zinamalizia na wafanyakazi, walio wenyewe wanamalizia kuwa wafanyakazi. Haleluya. Nimewahi kuona hii, mtu anaachiwa plot mzima imejaa nyumba za kukodisha, Lakini pombe imemuharibu. Haleluya. Plot inabaki kwa mikono ya watu wengine kuwasaidia, maana mwenyewe hajielewi. Haleluya. Hakupata training ya kutosha. Kile kingemfaidi kikawa cha kufaidi watu wengine. Kwenye isiwe hivyo katika jina la Yesu. Haleluya. Kilicho chako dai, maana muda umefika na wakati umefika. Haleluya. Na ndio maana ni vizuri kuwa na hekima ya kuitisha destiny helper. Haleluya. Maana tulisema hivi, hakuna wakati Mungu utamuona, utamuomba pesa uone zikiwa zimetoka juu mbinguni zimeanguka pa, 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 pa. Haleluya. Hakuna wakati utaomba plot uone ikiwa imetoka mbinguni imeanguka pa. Hakuna wakati kama huo. Haleluya. Ila utakapomuomba Mungu, kuna mtu yule Mungu amepanga kutumia kwako, na huyo ndiye atakayetumwa. Haijalishi yako wapi. Haleluya. Wakati nilipokuwa na deni ya nyumba, nilipokuwa nashindwa niuze ka amplifier kangu nifanye namna gani, nikamwambia Mungu, sasa hii ka amplifier nikijaribu kuuza labda niuze 500 na sijui mnunuzi atawahi kuja lini, na hii kitu nahitaji ni emergency. Nikaamua kukapeleka nyumba ya Mungu. Nilibeba vizuri tu. Ilikuwa wakati nadhani ilikuwa sijui ilikuwa maombi ya asubuhi ama ni ya lunch, sikumbuki vizuri. Nikakuta mchungaji pale, tukaomba, tukaomba, tukamaliza. Nikabeba tu vizuri, nikaleta kwa madhabahu. Nikamwambia sasa mchungaji, niliwekelea pale, nikamwambia Mungu nimekupatia. Alafu nikarudi nikamwambia mchungaji, hii kitu nimekuja kuuzia Mungu. Alafu nikatoka tu nikamwambia Mungu, najua nimekukopesa, usikae na deni yangu kwa sababu hujanipatia kitu saa hizi. Haleluya. Nikatoka. Nikaenda nikiwa na amani. Haleluya. Nimepatia mwenye hawezi kuninyang'anya. Sikukaa huo usiku, nikaingia Facebook. Kapata mtu ambaye hata leo hii hatuongeangi, walimaliza kazi yao maana walitumwa. Haleluya. Kutoka waliniambia wako UK. Akaniambia mimi na dada yangu tumeambiwa na Mungu tufanye kitu. Kamwambia vile Mungu ameona ni vizuri na itimie. Nikakaa hata sikuuliza ni nini. Baada ya hiyo siku ikaisha, kesho yake tukaamkia. Sasa hii siku ingine usiku wakaniambia tutumie account. Nikatuma account. Siku shida nikifanya nini, wakati huo nilikuwa natuma PO box na nini majina hivyo zinatumwa sasa kupitia Western Union. Nikawatumia, nikanyamaza. Sasa hii siku ya tatu akaniambia ile kitu tuliambiwa na Mungu tukupatie, ndio hiyo sasa tunatuma. Bado sijauliza. Wakatuma, wakanipea namba, nikaenda nikatoa. Nakwambia nilitoa miguu ikaanza kutetemeka. 12,000. Ilikuwa kitu ambayo ningeuza 500 ama 800. Sijui naye sister yangu wakati huo amenitumia 5,000. Hey. Acha nikwambie zimefika 17. Sasa natetemeka, najisikia tajiri maana sijaishika pesa kama hiyo. Haleluya. Lakini mwenye alitumiwa kwa wapi? UK. Simjui, hanijui. Haleluya. Lakini nimeletea Mungu. Naye Mungu akatuma yule destiny helper ambaye alikuwa UK alete kile amebeba changu. Haleluya. Alitumwa na Mungu alete kile amebeba changu. Na ni lazima angesikia sauti. Maana hata kuna wimbo nilikuwa nimeweka juzi kazini. Ilikuwa inasema hivi, Mungu akiongea neno moja Haleluya! Hata kama ni kwa upole, haleluya. Hata wale ambao hawana masikio, wasiosikia watasikia kile amesema. Haleluya! Hata kama ni kwa